Kwa sababu ya njaa. Kuna watu hata watu wazima wamekufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ile mpangilio tulikuwa naye kama serikali, ile pesa ya chakula ilitumika kwa finance mtu ya handshake. Ngaropiani ngolo akimuj asakitae eyaunere akimuj Turkan nakolong ayaunio kitamunte esi emchele lo akwaar alo koriango akoria napak emchele ngolo motoka nakoyen akejen. Ngaropiyae daang nakolong asakitae eyauni kotere akimuj kitumiarae nakina Raila. Ngesi tokona ikarea Ngiturkana, ngesi iumiarakatar Ngiturkana, ngesi emakatar ngakipi. Ngaropiyae na asakitae etiyaunere ebei akimuj kop Ngiturkana na. Ngaropiyae na asakitae etiyaunere ebei akimuj kop. Tokona egunia loochi e mahindi meere ngalupu ngikan-kaarei. Kelomu itwaan ebeyo Raila nabo enangi egunia akimuj loochi e mahindi ngalupu ngatomon. Kwa hivyo hiyo itwaan ibala be iramakini itwaan ODM ekura, be iramakini Raila ekura, kalimok tokona atamar tochadar ani eyei Raila ka ODM. Kipupokin nenia ng'e ngitunga ebalasi kichadar kech kaneni. Ya pili, ya tatu, Your Excellency, mambo ya maji. Maji ni changamoto kabisa. Mifugo hata kama kuna sehemu iko na nyasi, hakuna maji. Mifugo pamoja na watoto na wamama wanatembea 50 kilometers ndio wapate maji. Jambo hilo imekuwa changamoto sana katika area hii. Mimi naomba wewe, kwa sababu najua panapo kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya wewe kuwa rais ya tano katika taifa la Kenya. Kuna wazee hapa wale wanatabiri mambo. Kuna wale wanaangalia mara ya mbuzi tena ile ndogo. Kuna wale wanapiga viatu. Kuna wale wanaangalia tumbako. Wote wanasema wewe ndio utakuwa rais ya tano katika taifa la Kenya. Baadhi ngamalite nyang baren. Ekala ni jidang. Dora kana noi. Baadhi Ruto. Baadhi ngeze moko ketaba. Baadhi Ruto. Baadhi luanga mok. Baadhi Ruto. Baadhi lukerujak. Baadhi Ruto. Kwa hivyo mere Ruto ngoloba. Alafu bala kujira rai ngai. Bala kujingai. Kwa hivyo mambo ya urais utapata. Na mimi pamoja na watu tutasaidiana pamoja na viongozi wengine kuhakikisha tumemobilize kura za kutosha katika Turkana North, na lazima utashinda Turkana North. Itunga Turkana North kingaraki ngona ya kura la Ruto kori nyingarakin. Kori zakja za kimiakina yabon. Kingarakini ba. Ya kura la MCA ala UDA ka Kenya Kwanza. Ya kura la mjumbe cha. Ebuni ba. Ya kura la governor la UDA ebuni ba. Ya kura la senator ebuni ba. Ya kura la women rep ebuni ba. La UDA ba. Kenya Kwanza ba. Kitemokiro ba kono nini. Ya mwisho niite governor. Hii ni maombi mimi naomba kwa sababu mambo ya kura tutapambana na watu mbele. Na mimi unajua, mimi nikifungua barabara nikisema nitapita hapa lazima nitapita hapa. Mtu akikatalia barabara yangu mimi napita na yeye. Napita na yeye. Hii ndio sababu hii watu siku hizi wanaambia ati mimi ni Garang area hii. Kwa sababu Garang ndiye alipigania mambo ya uhuru ya South Sudan. Na mimi mambo ya ukombozi wa Turkana North mimi ndio nimekomboa. Hakukuwa na mashule, hakukuwa na stima, hakukuwa na barabara, hakukuwa na nini. Mimi na wewe ndio tumesaidia. Kori alioko. Ya mwisho ile ningependa kuomba, mambo ya barabara, jambo ambayo inatatiza mambo ya uchukuzi katika area hii, kutoka Lodwar mpaka Kibish, kutoka Lodwar mpaka Todonyang, kutoka Lodwar mpaka Okuro, ni mambo ya barabara ambayo ni mbaya.
Hii constituency ina border international boundaries mbili. Ina border South Sudan na ina border Ethiopia. Tumeweka mkakati ya barabara ya Todonyang, Lokitaung, Kalokol, Lodwar. Vile tulikuwa Kaikor, tulijadili na tukakubaliana na watu wa Kairis kwamba tutatembea hii safari pamoja, tukuhakikishe tumekuweka kama rais wa taifa la Kenya ya tano. Maombi ya hawa watu ambayo wako nayo ni ile barabara ya highway ya Kitale Lokichogio. Wanaomba barabara kutoka Lolupe, Kairis, Kaikor mpaka Kibish iwe na lami. Itemokino nini ba? Elipite ang'otwani atamar king'arak ng'one lami kuanzia Lolupe, Kairis, Kaikor mpaka Kibish, ili akura wasiliano tuweze kusaidika kama watu wa area hii. Itemokino nini ba? Itemokino ne lami ba? Itemokino ba? Haya, mi ningependa mwisho nitapatia mimi nafasi ni introduce MCAs. MCAs wote wa Kenya Kwanza waje mbele jameni. Mharakishe, mharakishe jameni. Mharakishe jameni. Mharakishe jameni. Niseme? Haya, haya. Haya. Benson Lokutan, Kaleng Kaikor on Ford Kenya ticket. Kenya Kwanza. Naakwa Leonard, Ford Kenya, Lapur Ward, Kenya Kwanza. Charles Akatapan, Amani National Congress, Kenya Kwanza. Michael Egialan Ekwar, UDA, Lekson Ward. Meresia Ekal Kula, UDA, Kibish Ward. David Ewesit, Nakalale Ward. Aya. Esther Mana, nominated MCA sitting, Lekson Ward. Jacinta Abenyo Maraga. Si huyu ndiye anaitwa serikali ya Turkana? Serikali ya Turkana County. Nominated MCA, Lapur Ward. Haya. Kuja, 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 kuja. Jacob Nakua Ekaal, sitting MCA ya Kibish Ward on Ford Kenya ticket. Haya, Patrick Ewoton Napion, sitting MCA, Kairis Ward. Elizabeth Lokoel Asibitar, sitting MCA and a candidate on ANC ticket, Kaleng Kaikor. Abdi Fatah Kapua. Aya, aya, aya. Abdi Fatah Moru Kapua. Kaleng Kaikor Ward. Ma'am, huyu nimempatia kwa sababu ya ofisi ya kuwa deputy speaker.
Aya, UDA! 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 Bas, asante sana.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Eoi Emase Michael, MCA la Purward. Abala karai katolimokeza tamar akurana akwarikana atachaka nia Kenya Kwanza kotere faida lokipedori ngoni atoria mtu alotoma echama lotokona ngakiro ntokona kikek ngoni nakuleu eraitwani ebeyo William Samoei Ruto eraitwani yonokini ngakiro ne keudang kiyeni suwa atamar yokini. Kwa hivyo poto atachaka kide akura nayok nia Kenya Kwanza atoria mnete faida. Emiekini ngakiro na na vitendawili. Emiekini ngakiro na nakabunuwas. Emam ngakiro abunuwas nikitanang'ete ngoni kirai ngiturkana. Kisak ngoni kisaki ngakiro na ilerete nesubio alotoma Kenya Kwanza. Bas ejokono kingarakinte.
Haya, wacha tukaribishe wale wanakuja, ni dakika ngapi? Women Rep ya UDA Cecilia Asinyen Ngitit.
Aya, kaikor bata. Mata nabo. Enyarte krolokang Cecilia Asinyen Ngitit. Ayong ejawe ite kicholola women rep. Arai bocha bero North. Iyene teta tamar ke usta yang na kopokana ite ni kori alego. Ngalikia iyo itonia North. Ekurala women rep. Nyele warianti ngorakini alo North. Ilode ngoni kitobiala yang na kopa ito kang alo South. Arane ke bedroom kang. Kila beru tolo totaramakini ekurana kopana keng. Sawa sawa. Ngalikia ara Turkana North ngede weite kicholonga women rep akwarna. Kwa hivyo kalipite thing tunga ekile alokong atamar kinyaka kinang itimina medo. Kinyaka kinang barona kok. Sawa sawa. Kipupete kaikoria. Kwa hivyo ekura la women rep ngede elipayong na elipe ekura la timkana dang. Uda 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 uda. Sawa sawa. Ejo kono kitopiarti akuj.
Haya, anayefuata ni seneta wa UDA Benedict Lokamar.
UDA! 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 Kanyarta Benedict Edapal Lokamar. Araya ngakamrani ako pakana. Your Excellency, hata mimi nimeoa area hii. Kachoda, hapo ndio bibi ametoka. Nachukui, yakazikoti lopodo. Ayonga rikiti na kokeng. Araya kamrani angduya. Ijokozia. Elipe cholongola senator. Abale cholongola to turenga tuk. Abale cholongola to tinge eboda. Ngwarin luyok. Ikipaka luyok. Abala to tuarko te cholongola senator. Ngeli ngoni abakari ang tungani kurumutani tunga lukanga lo Marsabit. Aveki akisili alimokini akeja tamara yeya na kopangina. Ejokozia. Abala to tuara kimetana yok. Ne ye inga miawan. E anyune teza kimetana kuzi. Otere lo mari Ruto tarau president. 25% atamari yango yauna lo Turkana. E teach down. Atamari yango Turkana down. Kigirai. Kigirai Turkana down. E jogo noi kotere kibonguni suwana bo. Itwan be lo kamaren ni bubetes. E jogo noi ngarang chakuj.
Haya, makofi kwa Senator Lokamar. Anayefuata ni mheshimiwa mwenzangu wa Starehe, Mheshimiwa Jagwa. Makofi kwa Jagwa.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanijui, naitwa Mheshimiwa Jagwa, mbunge wa Capital City ya Nairobi. Na mimi nimekuja na ujumbe hapa. Nairobi yote na ndio Capital City. Wote wanasema rais wa tano ni William Samoei. Nyinyi watu wa Turkana mtabaki nyuma. Mkiangalia ile upande ingine, ule mzee wa miaka 80 na huyu rais wetu hapa, nani ataweza kutatua zile shida ziko Turkana? Ni nani ataweza kutatua zile shida ziko Turkana? Tuseme ni Ruto atatatua zile shida ziko Turkana. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema tuingize William Samoei. Mutampatia gavana wa UDA.
Na senator wa UDA, na mbunge rafiki yangu Christopher hapo wa UDA, na MCA wa Kenya Kwanza, nionesheni kwa mikono. Asanteni sana, God bless you.
Haya, asante Mheshimiwa Jagwa. Anayefuata ni Mheshimiwa Nakara ambaye pia ni gavana ya UDA. Makofi, makofi, makofi.
Ngitunga itukana mata yakabya lodepela lokachadalo lakaluwai. Haya, aburuba ngitunga itokang. Abunda tamara jokonoi kotere akuo ke chama la Yuda. Eya kiara angiapaguno. Eya kiara ankwatela. Eya kiara ngithiri. Eya kiara Turkana. Lo chama la UDA, lo chamali. Lo chamali. Kotere itwani berutwen. Ngithiara payo kola apulun. Itwani amenangu Turkana. Hakwana kola dakaro na kuleu. Abutele muna kuleu ya East Africa. Iterigwani aliko. Terigwani aliko. Abala ya kwarna. Ketana ngutunga lodwar. Ketara ute mujumbete ke jingkarungu tomon. Tokona kwarna. Aweite gabananu. Abala ya umande leo latunga itokang. Ani artogina lo siasa. Keta mutula itoka deng. Atamar lodepe ayauni maendeleo na kapakech. Kwetenenia. Kwetenenia. Nyai kana ina kura. Ayeni atamar akwarna kira ngiya ayra ya pakuno ha ngiya pakuno lo yene kata me kan kwatela to yana tamar ke buchara kwarna aniyok nyobongu na bati pe chamaginia ichamaginia tarama kurala depe yene atamari ka ko pikaluwai ikaluwai ikako poriai azbaki alduar nakalak lakini akwana bala atodbak na wiya itokan na joka keta munere anu moya bugna ko bla mojangit tamara na gede ngalup oriai na kingare ngakura kisil adaki atwa kana kuleu emori kinos nguralu kalak amamna kuleu anangola nyanga na county akwarna eyaka na kuleu e gavana itra re keng ani kalo mayong ngakura dang tolbakin chamaginia chamaginia kumodikina kuleu kalo depe oriai nyi chaka chaka na bo kotere iwaki ya gavana iteche waki na kuleu wache nyazo bakine tichang Turkana nyazo bakina kuna yokona kalalo waki lo depe waki na kuleu kantunga uda pei hata bakine yokona yokona ga toso bakine kichamaginia e barabara ngona tubagin ngol kilima kudu waruto atamar e barabara ngol tumagin lo mari kitenu bebe e yelam na kopan kwatala koriai kitodiwakan ya yelam ni aldepe todiwakan todiwakan e jokono ngalakin te akuj lo depe ali lo depe ali lo depe ali e jok aya be ye bala bala kuda wa ato yo gide odia la. Aya. Ebe yang parsayo le atake akunu ka karna kodi be ya kadni adake atayo ke dulo balakana udengi parsayo nyan kanyo yenetia yenetia yedaki kutu alu adaketa akiaribu na karna Turkana kudonga kotere akura yori ai taramakan ite yeboyorikoni nyan kwang moe ite ngatameta koni nyan kwang moe ite ayuno koni nyan kwang ite kite yeboyorikoni nyan kwang moe ite ngatameta koni nyan kwang moe ite ayuno koni nyan kwang moe ite ngibalasina nyan kwang kude yong kika kwak tuk kite odiam kite Jubilee ejok.
Haya, kitodik na akar ba. Akar ngesi UDA.
Ng'esi aluwae? Akar ng'esi William Samoei Ruto. Akar ng'esi ani? Ng'esi ng'ae? Kimiye akar totiyak na alabura ba kijana. Kori nyikote neni? Haya. Your Excellency, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha Gavana Josphat Nanok aweze kuongea na kualika. Makofi kwa gavana.
Ngitunga alo Kaikor ka Kibich, ka Turkana North daang, maata, maata nabo, maata eriamun, maata teyei Akuj, maata Ruto, maata Nakuleu, maata Wetangula. Na ayong Nanok lo. Kimiek ayong nawadio nga Turkana. Kurukunit ke epeyonon. Ekapolon a Kenya enyaritai Ruto. Ngirwa lu kolong cha abunitor aneke, elipa ekura, pakipupo ka Nakuleu. Nakuleu, bua. Kimaria kolong ka Nakuleu ekicholong. Kiji. Ekasukout lo kolong kurukit ka ayong. Na kolong aanyunea akimuj keng kimuji kama. Toloma namon na wiyaite keng. Tokona ayong ekurkur lo kolong ayei kiding ka Nakuleu adaun. Kurukit daang. Kurukit daang tokona akwaar na. Ejok. Na ngarei. Edong ngithiepien 30 alotooma apis a gapana, etal a Kenya ebala kongina. Tadauni ekaas a gapana, teseuni eche lokitet. Ayeni atamar ngirwa lu ngoon epany ekaas. Eya nakajoka na asubak. Eya bocha nache na apot ni itemokin. Kotere nyo? Ngilapio lu been kan kapei lu. Kotere aweikinit Ruto, ka akuwo ka Ruto. Abu angolenya ngina apolon togolo ngaropiyae na akaunti ngilapio ngikan kapei, ketokuruwu ayong ekaas lokaalan. Echamit iyenete ngakiro na ikote nguna. Ani bo ikoni nandenge, ayeni atamar eya akor ne lokojokon. Ayeni atamar ngitunga lu a ngibaren lu a ngarumrumio. Abukori ngibaren ngulu anomi akolong. Eyeni ekapolon loko kirisakis wa ngakiro nguna tokona. Abala bocha, ani keloma akimuj nakosi ekaru lo, elap lo. Kotere engopit ngoon epepe alo Kenya, ani keloma akimuj, ni itheuni abunere akimuj ngina ngesi ne. Elomun ne. Epepe idaritae sua, eyei akimiet ka emaragwe, eyei lo tolodwar, epepe idaritae kiwakunai. Ani kelomu, enanguni nikus, elap lo tokona lo. Ee, eyaka sua najor na. Ngitunga be UDA lu, tama yo UDA. Tama yo UDA. Tama yo UDA. Nyoni ayakar anya Ruto? Kotere nyo? Eya ngakiro na apolok. Nabo napedori areke na yok na achi na eyei lodwar na tokona arikit ayong. Ngakiro a ngakipi, ngakiro a awase, ngakiro a ngibaren na apolok, nepedori angolenya ngina achi. Ngesi abalar atamar, kimiekisi Ruto toloma lokicholong, ebaka, toloma kidiama, ani kelema apolou na Kenya, ebuni toro ngakiro nguna. Toyen atamar tokona, alotooma areke nakeng, ayong ayei aneni. Kurukit ayong ka ngesi, ayong atingakinit ngesi campaign lo Kenya daang. Elolong etia na etia. So, ani keloma ekile lokicholong ngolo, toyen atamar angolenya ngina erai Turkana itingina jik. Kotere amini aneni akobanakin ngakipi kata Nakuleu, ayei napis na alokidiama ya. Na enangunete ngakiro nguna, enangunete nikus neke. Kwa hivyo ngesi kelipitor atamar, kimiekisi atorow emoit lo kainakisi ekura yok elolong. Erimit ngoni a Kenya atoriam etemokini akura keng alotala lu apolok akui. Na elemari ekicholong ngolo. Kwa hivyo, adolut ngoni da achamit nayok. Ayeni atamar ani keyar epae ke Nakuleu, Lopae kang, lopae ke alo depe, ayeni aitananguni akiyar na kenge eyaune. Kidhi another way kilelo ngakiro na ngakipi ane eya kotome atamar eyeni ngichan lo ngakipi na apolok. Eya ngichan ngakipi. Ebuni tokona kidhau ngakiro nguna kaaluwai. Kidhau ngakiro kaaluwai. Ebuni kidhau na ngibaren kaaluwai. Ebuni kidhau na namena yok kaaluwai. Ebuni idhauni na ngimuchurus deng, idhauni kaaluwai. Kaneke na ngude esukul deng, ebuni kidhau kaaluwai. Kwa hivyo kelipit rakadhi ngitunga lu angibaren. Kitorone eduarita we kilelo lo be Ruto. Eduarita ildo alo depe ngesi elunyun lokicholong lo bena iyayo. Ngesi ayeni atamar ejok etau, etapit ekanisa. Ngesi moi ebuni kiira ngakiya ngitunga wadang. Ngesi kelipit. Ngesi kelipit. Kisi toro ekura neni ani bocha keyei lo anakuleu. Longoni Zekaria kang kujuljulak daang ni anakuleu. Kujuljulak daang. Ane nangila MCA eyei edialo. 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 Ah? Edialo. Adakari ngolongon che. Adakari ali. Ekoi ni ebeta lobo aibu nabo. Koko ba ke je kelo long. Mero ngina. Enagnetia. Abdi Fatah. Enagnetia. Jokonoi. Asanti sana Naibu wa Rais kwa kutembea hapa Kaikor. Hapa ndiyo iko umati ya waraia wale wa mifugo. Ukisikia waraia wale wanachunga ng'ombe, hii ndiyo sehemu wako sasa, mpaka boda ya South Sudan na boda ya Ethiopia. Na shida kubwa zaidi hapa ni shida ya maji na shida ya lishe. Hiyo ndio shida kubwa zaidi, huwa inaleta uhasama na majirani wetu. Hapa juzi tuliweza kuzungumza na jeshi yetu na hao watu wakakubali, wakapatia ardhi jeshi wajenge hapa ili waweze kuweka usalama hiyo na kule Lokichogio. Ukiingia ofisi tarehe 9 mwezi wa 8, ofisi ya urais, kuja tumalizie hiyo kazi, jeshi ijae hapa, barabara hii itengezwe na maji ambayo iko Kotome ishimbiliwe, isaidie mifugo ya hao watu. Kwa hivyo nitachukua nafasi hii sasa. Ule mzee nilikuwa nimekuja naye wakati ule, huyo mzee maneno yake imezama. Alichukua nyama ya sungura akaingia naye kupeleka kwa watu yake, akasahau Waturkana walipigia yeye kura. Na hii Kibish yote 100% ilikuwa imepigia hiyo mzee kura na hajawahi kanyanga hapa tangu, na hatafika hapa tena. Tupatie kura mwenye anatuona na anatusikiza na anajua shida zetu. Juzi Lodwar alituma Wetangula ambaye yuko hapa kuja kusikiza maoni yetu, kuja kusikiza maoni ya Waturkana, ile shida yako naye ndiye aweke kwa manifesto yake. Na juzi manifesto iliposomwa ilisema yeye atachimbua maji iliyo ndani ya mchanga huku Turkana ili tuweze kufaidikia chakula na mifugo yetu. Kwa hivyo alamari alolomna tokona ekaribu chutu ya kapolon tamayo harambee, tamayo Kenya kwanza harambee. Ana tamaria Kenya kwanza tamayo UDA Kenya kwanza. Ana tamaria UDA tamayo teach teach UDA UDA towe kongna teach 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 ngedi berebe kazi ni kazi. Kiraye muchurusut nagna arimato ye tichikon kiraito ani kajalande boka nagna arimato ye echangon kiraye ke yokonyang baren nagna arimato ye ekaas kon lo panyiyong. Kwa hivyo atalamadinga kana karibu chutu ekapoloni yoko bu UDA rais wetu wa tano. Kimiamona kedarau eye kapoloni aibere be kola chamana kola nyarte ngatuny Ford Kenya yenta na kolong orto da kayeineke eye kapoloni kecheta intana nyarta Moses Wetangula eye ine erukitoka kapoloni kimiobuke yanak ejokonoi.
Asante sana Mheshimiwa Mata.
Na Matakakol, niko hapa na furaha kubwa sana. Mumetukaribisha vizuri, tuko na mikutano ingine huko mbele, kwa hivyo meseji yangu itakuwa fupi. Tumekuja na rais wetu mtarajiwa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tangu jana tumezunguka Turkana hii. Mimi ni kuwashukuru tu kwa sababu nimeona munatupenda na mtampigia kura. Na hiyo kura itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta, itakuwa kura ya kuleta ajira kwa vijana, kwa sababu serikali inayoondoka imeharibu uchumi wetu. Unga sasa imegonga zaidi ya 260 kwa paketi moja. Mafuta ya pikipiki imegonga 170 hapa, na mambo mengi ambayo inaumiza mwananchi. Ile tunawaomba tu, muna nafasi ya kusaidiana na Wakenya kutoka kila mahali kubadilisha mkondo wa uongozi wetu. Sisi kama vyama Ford Kenya, ANC na vyama vingine tumeungana na UDA ili tubadilishe nchi yetu. Ndugu yangu na kuleu, rafiki yangu, na kuomba wewe, sisi hatuna mpinzani kwako kama chama. Sasa hapa chini wale ma MCAs saidia wote, akiwa wa Ford Kenya ni wako, akiwa wa ANC ni wako, akiwa wa UDA ni wako, kwa sababu hii ni kama wewe ni baba na una mama wengi, unasaidiana na wote, na hiyo ndiyo itasaidia. Kama huyo mzee wangu Jacob, huyo mzee amechaguliwa sasa mara ngapi? Mara mbili kule Kibish, na nadhani anaenda kuchukua ya tatu, na kuomba tu usaidiane na yeye pia, kwa sababu aliniambia jana usiku yeye anaunga wewe mkono kikamilifu. Basi jambo la pili, jana tumesikia wale watu wa kuzimia wakikampeini kule Ingo Kakamega, wakisema ya kwamba hawana imani na IEBC. We want to tell you, our competitors, you have no right, you have no capacity, you have no ability, and we shall not allow you to destroy the institutions built under the Constitution and the law in this country. IEBC is a constitutional body, independent of your conduct, independent of your feelings, independent of any one of us acting as an umpire in any contest in the political arena. Sisi kama Kenya Kwanza tuna imani na Chebukati, tuna imani na IEBC, na tuna hakika wanaenda kufanya kazi iliyo mzuri, iliyo haki, iliyo ya usawa, iliyo ya ukweli kwa kila mtu, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yao. Nyinyi hamwezi kukubaliwa kama wakuzimia kuchagua nani ni referee wa game yenu. Hakuna mchezaji anachagua referee. Referee anakuja kuchezesha mpira kati ya timu mbili, na lazima hizo timu sijue ya kwamba kutakuwa na usawa. We have no problem with IEBC. We know what your problem is. Mumeona giza mbele. You have sensed defeat. You have seen your arithmetic doesn't add up. And now you are looking for scapegoats. And we want to tell you the first scapegoat is not going to be IEBC, because you are not going to derail these elections because you want to select who your referee should be. Hiyo ndiyo ukweli vile ilivyo. Juzi tumesikia kiongozi wenu akisema hatutakuwa na uchaguzi kama hakuna manual register. Sisi tumemwambia kutakuwa uchaguzi bila manual register, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema hutaki kusikia mambo ya manual register mwaka wa 2017. Nini imekubadilisha sasa? Ndio nasema unataka manual register. You can't have your cake and eat it. We will not allow you to decide what is good for Kenya because it suits you. It will be good for Kenya because it suits all Kenyans. Nikimalizia ndugu zangu, nikimalizia ni kuwaomba, hii kura tutashinda na kura yako. It is not over until it is over.
Lazima kila mmoja wenu tarehe 9 mwezi wa 8, imebaki sasa siku 29 peke yake, mujitokeze mupigie William Samoei Ruto kura, tuende tuunde serikali. Na mkiwa hapa mjue Kenya mzima imesimama pamoja, kutoka Mombasa kule pwani mpaka kule Nyeri, mpaka kule Marsabit, mpaka kule Ingo, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, Kitale. Tumesimama pamoja. Tuendelee kutembea pamoja ili maisha yako ibadilike na wewe pia ujivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Sawa sawa. Wangapi watapigia William Samoei Ruto kura hapa tuone? Sasa ni nafasi yangu kumwalika rais mtarajiwa.
Haya, haya, asanteni sana. Wangwana wa Kaikor, hamjambo? Kaikor hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Na mata mata nabo mata Kaikor mata Eriamun mata Engide mata Ngakimak
Watu wamekata vibaya.
ngata UDA mata Kaskol mata Kaskol.
Cheki. Unaenda huko chini. In case utafika huko mbele uniitie huyo jamaa na kitu masikio.
Eh? Bas, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kaikor. Nataka nimshukuru rafiki yangu Doye, huyu Nicholas Christopher Nakuleu kwa kutukaribisha hapa nyumbani Kaikor. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Kairis, namna hiyo, na siku hiyo ingine nilikuwa Todonyang, na siku hiyo ingine nilikuwa Kainuk, na siku hiyo ingine nilikuwa hapa Lokitaung, nikaenda kufanya mambo ya shule kule Lokitaung. Mara ingine nilikuwa kule Kalokol kwa mambo ya masomo ya watoto wenu vile vile. Leo Mungu amenifanyia miujiza, nimefika hapa Kaikor na mimi nafurahi sana, na nimefurahi sana. Mimi nimechelewa kukuja hapa Kaikor. Hapa Kaikor inakaa mahali mzuri, mimi nafikiri nitahamia hapa. Ama hamtaki jirani? Nihamie huku Kaikor ndio tuwe majirani. Nimependa sana hii nchi yenu na mimi nawashukuru sana. Nimekuta watu wazuri, watu wenye furaha, watu wenye amani, na nimefurahi sana. Hata huko kanisani tumesomewa neno la Mungu, tumefurahi sana. Asanteni sana Kaikor kwa kutukaribisha. Mimi nataka niwaambie asante pia kwa sababu tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mlitupatia. Mimi nataka niseme asante sana, asante sana watu wa Kaikor. Namna hiyo vile vile tumefanya kazi nyingi Turkana County. Nyinyi mnajua 2013 hapa Turkana County, hii barabara ya kutoka hapa kwenu mpaka Kitale ilikuwa imeharibika, haikuwa inapitika. Lakini leo tumetengeneza hiyo barabara kutoka Kitale, Kainuk, Lokichar, Lodwar, imefika Kakuma, imeenda mpaka Lokichogio, mpaka Nadaba. Na mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hiyo barabara na sasa nafurahi ya kwamba imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja vile vile nikaanzisha ile barabara ya kutoka Todonyang Kwa sababu tulikuwa tunataka tuipeleke mpaka ifike Kalokol kupitia Lokitaung. Imekwama kwama kidogo kwa sababu wale watu wa handshake walituletea kisirani kidogo, lakini tutahakikisha imefika Kalokol na imeenda mpaka imefika Lodwar. Tunaelewana? Vile vile siku yenye nilikuja pale Kairis, watu wa hapa mliniuliza mnataka barabara kutoka junction pale Lolupe ikuje Kairis, ikuje hapa kwenu Kaikor, iende mpaka Kibish. Na hiyo barabara nataka niwahakikishie nitaweka katika mipango yetu tuweze kujenga na kuweka lami, ndio sehemu hii ya Kaikor tuunganishe na Kenya ile ingine kule. Tunaelewana jameni? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga mambo ya kuunganisha stima za Kenya, lazima tupange stima ya hapa Turkana. Hapa Turkana tulikuwa na watu 2,000 peke yake walikuwa na stima 2013. Leo tumefikisha watu 20,000. Lakini mimi nataka niwahakikishie sehemu kama hii yenu mahali hatujapata stima reliable, mimi nataka niwahakikishie tuko na mpango ya off grid kuhakikisha kwamba hii Turkana tunaweka kwa sola, tuhakikisha kwamba kuna stima katika kila kijiji, na tumesema hiyo ni haki yenu. Tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya lazima tupange elimu ya watoto wa Turkana, na ndio sababu hiyo hapa tumejenga mashule, lakini mimi najua bado inahitajika mashule zaidi. Tumejenga hata Technical Training College pale Lokitaung ya watu wa Turkana North. Tumejenga Turkana West. Tumejenga Technical Training Colleges 5 in the last 8 years, kwa sababu tunataka vijana wa hapa Turkana wasome ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio wakati tunapanga ajira ya watoto wa Kenya, watoto wa Turkana wako katikati yao. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Turkana mnanielewa? Tumekubaliana vile vile ya kwamba hii kazi yote haiwezi kuendelea bila ya kuwa na usalama wa kutosha. Hapa Turkana jambo la usalama ni jambo la muhimu sana, na nilisema jana ya kwamba mambo ya usalama Turkana sio tafadhali, ni haki ya watu wa Turkana. Tunataka tushirikiane, tuweke usalama wa kutosha, kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, na kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba mifugo yenu, watoto wenu, jamii zenu na maisha yenu iko salama na inalindwa na serikali ya Kenya. Na ndio mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kaikor kwamba mambo ya usalama hapa Turkana is not negotiable. Lazima tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha, na ndio sababu hiyo tunawashukuru kupitia kwa gavana wenu. Sasa mmetupatia ardhi hapa Kibish, na mwaka ujao tutakuja kujenga kambi ya jeshi kubwa hapa Kibish, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii yote iko na usalama ya kutosha. Vile vile tumekubaliana tutajenga garrison kubwa kule Lodwar, tutajenga post ingine ya askari kule Lokichogio, ndio tuhakikishe ya kwamba kama kuna matatizo ya usalama, askari walinda usalama wako mahali karibu, na tutaweka ujirani mwema na nchi zetu jirani, tuhakikishe ya kwamba wale wanaosimamia usalama pande hii na wale wanasimamia usalama pande ule mwingine wanafanya kazi pamoja, ndio tuondoe wale wanatuharibia usalama sehemu hii. Wananchi waendelee na biashara yao, waendelee na ukulima, waendelee na ufugaji, ndio tuweze kujenga uchumi wa sehemu hii na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya. Watu wa Kaikor, mnanielewa? Nimesema tena, tuko hapa na askari wale wa National Police Reserve. Wale walioko sasa ni wachache. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka ujao tunaongeza double wale watu wako hapa saa hii, na tutawapatia silaha ya kutosha iungane na silaha zile polisi wako nayo, ndio tudhibiti hali ya usalama sehemu hii. Tusiwe na mambo ya wizi wa ng'ombe, tusiwe na mambo ya mauaji ya wananchi.
Kila mwananchi awe salama, watoto wenu wawe salama, shule yenu yawe sawasawa, na watoto wote ambao wametoka shuleni kwa sababu ya kukosekana kwa usalama, tutahakikisha kwamba watoto wote wamerudi shuleni. Na mimi nimetangaza nikiwa kanisani huko ya kwamba kuanzia mwaka ujao wale watoto wote wanaoenda shule tutapanga kuwe na chakula shuleni. Watoto wetu wote watapata chakula shuleni wakienda shuleni asubuhi, kutakuwa na chakula kwa sababu inasaidia katika masomo ya watoto wetu, hasa katika sehemu hii ambazo ziko asal ama arid and semi-arid areas. Vile vile tumesema katika manifesto yetu ya kwamba yale mashule yako huku kwenu wako na wanafunzi wachache, tumesema tutakuwa na msaada wa serikali, ile inaitwa minimum essential package for every school. Hata kama watoto ni wachache, tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ya kuendesha shule ili masomo ya kila shule iwe sawa na masomo ya shule zingine. Watu wa Kaikor tunaelewana? Watu wa Kaikor tunaelewana? Jambo la pili ambalo ni la muhimu katika sehemu hii yenu ni mambo ya irrigation. Hapa tuko na maji mara mbili. Tuko na maji ya dam na tuko na maji ya aquifer. Tuko na aquifer ya Kotome hapa chini, si ni kweli? Tuko na aquifer ya Kochoda ama Kachoda hapa juu, na tuko na aquifer ya Nakalale. Tumeweka katika manifesto yetu ya kwamba tutashirikiana na waegezaji ili tutoe maji ambayo iko katika aquifer hapa, ili tuhakikisha kwamba mko na maji ya mifugo, ng'ombe ambazo mmepoteza, mbuzi zenu ambayo imepoteza kwa sababu ya kiangazi isipotee tena. Tuwe na maji ya kutosha, tuweke mambo ya hay katika sehemu hii na tupange mambo ya irrigation. Nyinyi mnajua tumekuwa na irrigation hapa Kotome, si namna hiyo? Tuko na irrigation kule Todonyang, si namna hiyo? Tuko na irrigation kule Lopur. Tumesema hizo irrigation zote tutazirudisha kwa sababu sasa tutakuwa na maji ya kutosha. Watu wa Kaikor mnanielewa? Koriai, mnanisikia? Mnanielewa? Ndio nimesema hiyo kazi yote tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mimi najua sehemu hii watu wengi tumewaweka karibu watu 70,000 hapa Turkana County. Tumewaweka katika ile mpango ya cash transfer. Na tuko na kadi mara mbili. Tuko na kadi ya Lolemtuan, nyinyi mnajua. Na tuko na ingine inaitwa Lopetun. Mnajua hiyo kadi mbili? Hiyo kadi ya Lolemtuan na ile kadi ya Lopetun. Mimi nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Hiyo kadi mbili inawasumbua kila mara. Hiyo kadi mara nyingi haina pesa. Mara pesa inachelewa. Inakuja baada ya miezi miwili, miezi mitatu, miezi nne. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo pesa unaambiwa enda tafuta huko Lodwar. Hiyo pesa inaishia kwa matatu na kwa barabara. Ni kweli ama si kweli? Sasa nataka munisikize kwa makini. Tumesema kuanzia baada ya hii uchaguzi tunabadilisha mpango wa serikali. Hiyo pesa yenu ya Lolemtuan na Lopetun italipwa kabla mishahara ya serikali, wafanyikazi wa serikali kulipwa kila mwezi. Wacha mimi nirudie ndio muelewe vizuri. Mnanielewa? Wacha nirudie. Mnataka nirudie? Wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Kadi yenu ya Lolemtuan, kadi yenu ya Lopetun, kila mwezi kabla mishahara ya wafanyikazi ya serikali kulipwa, ile malipo ya hiyo kadi yenu itatangulia kila mwezi. Hamutakuwa mnangojea miezi miwili, miezi mitatu. Itakuwa inalipwa kila mwezi kabla ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali kulipwa, kwa sababu kama kuna watu wanahitaji msaada ni wale watu vulnerable wako na cards hizo. Ni kweli ama si kweli? Si wale watu wako na hiyo card ni wale watu wa chini, wale wako na njaa, wale hawana uwezo. Wale hawana uwezo ndio wanahitaji pesa, ama wale wako na kazi. Si wale wako chini.
Sasa tumesema ya kwamba kuanzia mwaka ujao hakuna tena kulipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali kabla haijalipwa pesa ya hawa watu ambao wako na shida. Koriai, mnanielewa? Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Turkana, ndugu zangu watu wa Kaikor, tunataka tushirikiane pamoja ndio tuweze kujenga hii dunia yenu ya Turkana na tujenge Kenya pamoja. Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tutembee hiyo safari pamoja. Nyinyi mnajua serikali yetu ilikuwa inaendelea vizuri, ndio tukajenga hii mabarabara, tukafanya hiyo kazi ingine, mpaka huyu mtu ya kitendawili alikuja kwa serikali yetu akaharibu, akakoroga hii serikali, akatuletea kisirani, akatuletea reggae, alafu akatuambia nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si alikuwa anasema ati pesa ya Turkana ipungue? Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na hiyo habari? Si huyu mtu ya kitendawili alikuwa ametengeneza BBI? Na BBI ilikuwa inasema ati Turkana haihitaji pesa, ati hapa watu ni wachache. Na mimi nasikia bwana Kitendawili anazunguka hapa, mbona msimuulize swali? Wewe unakuja kuzunguka hapa Turkana unatafuta nini? Na ulikuwa unasema sisi hatuhitaji pesa hapa Turkana. Mumemuuliza hiyo maswali? Hajafika. Na akifika msimuache aende tu hivi, mumuulize. Ama namna gani? Lazima aulizwe maswali, kwani akiulizwa maswali atakufa? Ama namna gani? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwahakikishie, simulisikia juzi rais akisema ati alikuwa anaogopa huyu mtu atalete kisirani Kenya, ati atapiganisha watu, ati atamwaga damu. Lakini mimi ndio nilimkaza nikamwambia, wewe bwana Kitendawili, huwezi kuwa unatusumbua kila mwaka. Si mumesikia saa hii tena ameanza ile kesi yake, ameanza saa hii kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Unaona hiyo kiburi yako naye? Kwani yeye ni nani? Sisi kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, Kitendawili apende asipende, ama namna gani? Si namna hiyo? Na awache kutuletea vitisho na awache kutuletea masharti. Kenya si yake peke yake, Kenya ni ya Wakenya wote, ama mnasemaje? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie nyinyi Wakenya wote, musitishwe na hii mtu ya kitendawili. Huyu nitapambana na yeye na nitamkomesha. Hakuna mahali atapita na hiyo ukora yake na hii mambo ya vitisho vitisho. Kama ameogopa uchaguzi aondoke, watafute candidate mwingine. Ama mnasemaje? Watafute candidate mwingine walete. Lakini mimi nawahakikishia huyu, hiyo vitisho anasema oh, sijui ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya na tutachaguana na Wakenya wataamua nani rais wao na nani viongozi wao wale wengine. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na hakuna fujo atalete. Na nimemwambia safari hii hawezi kung'oa reli na hawezi kujiapisha na hawezi kupigana mawe. Akijaribu kutuletea kisirani tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamweka kwa wheelbarrow akituletea nyokonyoko? Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Koriai. Wheelbarrow ndio hii. Tutampandisha kwa wheelbarrow na kumsukuma mpaka Bondo. Aende apumzike, awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Ni ya Kitendawili ama Hasla? Ni ya Kitendawili ama Hasla? Hebu nione kura ya William Ruto hapo. Mimi nauliza nyinyi, na huyu ndugu yangu Chris Nakuleu mtampatia kura? Wapi kura ya Doye? Wapi kura ya Nakuleu, Nakuleu, Nakuleu? Na gavana wetu huyu Lodepe, mtapatia kura Lodepe? Huyu missionary, si huyu ni mtu mzuri? Huyu Lodepe mtampatia kura? Na huyu mama Cecilia, wapi kura ya mama Cecilia jameni? Na kura ya seneta wetu Lokamar, wapi kura ya Lokamar nione?
Tutatembea pamoja na kura ya MCA wetu wa hapa. Wapi kura ya MCA wetu wa hapa? Harambee! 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 Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kutukaribisha hapa Kaikor. Tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, na ile mambo ingine huyu Doe atajipanga, sijui namna gani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.